Professionals and business owners. Mbona mnasahau owners jamani? Business Owners Sunday ni siku ya waajiriwa na wamiliki wa biashara. Do you have business owners here? Professionals? Amen. Without wasting much time, Mungu ametupa mtumishi wake ambaye atatuhudumia siku ya leo. Ni mtu ambaye mimi na familia yangu tumemfahamu kwa muda mrefu sana. Mimi nafikiri Martin nimemjua mtumishi wa Mungu Pastor Martin kabla hata sijaolewa, nahisi kwenye mambo ya Tafesi. Ehe, kwa nimemjua hivyo, tumekuja baada ya kuingia kwenye familia na tunakaa naye jirani, lakini na yeye ni HR, amefanya kwenye HR kwa miaka 18 katika na mashirika makubwa ikiwepo Vodacom, ma NGO makubwa, na sasa hivi ni mkurugenzi wa HR kwenye NGO moja kubwa sana. Sio inaitwa J Watiwati, atakuja kusema mwenyewe. Haleluya. Lakini he is a pastor. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamwangalia na tunamwangalia sana kama professional, mtu ambaye wakati tunaanza utumishi akasema, hey, mchungaji, hivi kweli mtu unaweza kuwa umeajiriwa huku ukawa pastor? Akatutia moyo sana, akatutia moyo, na kanisa lake amekuwa for more than 5 years, pastor. Yes, more than 5 years, na he is a director of HR. Sio kwenye kikoba jamani. NGO, international organization, very big organization. Hapa tu ametoka safari za kikazi, lakini amekuja kujoin na sisi. Haleluya. Ya, kwa hiyo inawezekana kumtumikia Mungu huku bado ukaitumikia kwenye vitu vingine. Amen. Basi ni mtumishi wa Mungu Pastor Martin Kajitwel atatumia lugha moja. Leo tuna vitu vingi sana. Karibu sana Pastor. Karibu sana.
Asante. Lord, I am so honored today. Very, very honored. How many of you at least have met this face somewhere? Tulishai kugongana mahala na mtu yoyote hapa? Ah, ndio, yes. Somebody Mwarabu, eh? Okay. Somebody Mwarabu, na jina lako ni zuri sana. Nilikuwa ninawachukulia poa Waarabu. Juzi nilibeba familia yangu yote Disemba, tulisherehekea Christmas in the middle of the city of Dubai. Yes. Kabisa kabisa hapo close to Burj Khalifa. Eh? Kwa hiyo nikawa nawachukulia poa Waarabu, sasa Waarabu nimewaelewa. Sio wa kuwachukulia poa hata kidogo. Jamani, nawasalimuni katika jina la Bwana Yesu. Alafu jambo la pili kubwa ni kwamba ninawapenda sana. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Pastor Martin Kajitueli. Ninafika hapa kwa mara ya kwanza na ninayo heshima kubwa sana kusimama katika madhabahu. Mtu wa vyombo asiondoke, watu wa vyombo msiondoke. Kwa ninayo heshima kubwa sana kusimama katika madhabahu haya ya Pastor Henry pamoja na Rufulize Mawere. Kabisa kabisa, hawa watu ni watumishi wa Mungu wakubwa, ninawapenda na waheshimu, lakini tu kwa kweli mara nyingine nimekuwa nikikutana nao kwa muda mrefu sijaonana nao, lakini nilikuwa sijajua kama wanapendeza kiasi hiki. Wewe unaweza ukaona hizo suti, eh? Nilipokutana na Henry wakati anakuja kunipokea, nikasema kwa nini mtumishi usingeniambia? Nikajipanga na mimi. Kwa sababu amependeza sana. Na hata Pastor Ruflize basi kwa kweli anajua kutupia. Kajipanga, yani basi kwa kweli ukikuta namna hiyo unafurahia. Kwa hiyo watumishi hawa nimewajua kwa muda mrefu na wamekuwa marafiki zetu. Mke wangu alitamani aje, lakini sasa kwa sababu kanisani kule huwezi ukapaacha hivyo, Imebidi yeye aende. Lakini anasema jamani, na mimi nilitaka nije, na mimi nilitaka nije. Nikamwambia sasa mama, sijui tufanye nini. Nafikiri tu wewe labda tangulia kule. Kwa hiyo ikabidi nimbembeleze, akakubali. Yeye akaenda kusaidia huko kanisani, maana watu wangejisikia kidogo upweke wasipotuona. Lakini anawasalimieni sana na anawapenda sana. Amen. Jambo la pili ni kwamba I wasn't, kwa sababu nilikuwa safari, I wasn't prepared to preach in English, even though I'm told you do a translation English to Swahili. I will try as much as I can pale ambapo naweza kutupia tupia kimombo, ili wale ambao bila kimombo ibada haiendi, basi angalau muwe na nyie mmejisikia sio vibaya. Kwa hiyo nimebarikiwa na watoto wawili wa kike tu. Yes. Nimebarikiwa na watoto wawili wa kike na mke mmoja halali wa ndoa. Na mtu mwingine siku moja aliwahi kusema na mke wa kike. Make dunia imechafuka siku hizi. Kuna watu huko Marekani anaweza akakutambulisha na mke wangu hapa, alafu likainuka ni baba. Watu wamechanganyikiwa. Watu wamechanganyikiwa huku duniani. Kwa hiyo sisi tuko katika njia iliyonyooka tu kabisa. Yeah. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Wanainama mbele zake wakikusifu jina lako, haleluya, haleluya, haleluya. Wanainama, wanainama mbele zako wakilisifu jina lako, haleluya, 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 amen. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 haleluya. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 wanainama mbele zako walisifu jina lako, haleluya, haleluya, haleluya,
Yu mwema, umwema Yesu, aya umwema, umwema Yesu, umwema, umwema Yesu, ah umwema, umwema Yesu, Yesu umwema, umwema, umwema Yesu, aya umwema, umwema Yesu, umwema, umwema, umwema Yesu, umwema, umwema, umwema Yesu.
Ninaomba ulibariki neno lako. Father, I come before thee this morning, beseeching your presence right now. And I ask your favor that, Lord, you touch every single person in this place. Father, you move. Let your presence, let your power, let your anointing, Father, come down. Touch us all. Touch everybody. Father, we ask for your deliverance this morning. We ask for your healing. We ask for your touch. Father, we ask to be touched by you. Touch us this morning, Father, and deliver us and set us free in Jesus' name. Let your presence be manifest in this place in a special way. Father, we ask you to come. Amen. Amen. Let everybody say amen. Hallelujah. Amen. Jamani, Yesu ni mwema. Amen. Kama tulivyoimba, Yesu ni nini? Ni mwema. Ni mwema kwa sababu ni mwema. Alafu ni mwaminifu. Ni Mungu ambaye hashindwi. Tunaabudu Mungu asiyeshindwa. Tunaabudu Mungu ambaye ni mwaminifu na tena ni mwema. Ni mwema sio jana tu, ni mwema hata leo, ni mwema hata kesho. He's a faithful God. He's a good God. And we serve a mighty God. We serve a miracle working God. Oh, hallelujah. That's the Lord God we serve. Tunatumikia Mungu ambaye ni mkuu na wa ajabu na wa tofauti, hafananishwi. Ni Mungu ambaye hafananishwi. The Lord we serve has many attributes. One of the unique attributes of God is that he is faithful. Another one, he is unchanging changer. Oh, he changes, but he doesn't change. This is the God we serve. And our God is immutable. Our God is omnipresent. Is everywhere at every time. Yuko mahala pote wakati wote. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Hallelujah. Mungu ni mzuri jamani. Mungu ni mzuri. Ametupa afya. Amenipa kazi. Amenipa uzao, amenipa watoto. Amenipa mke. Alafu sina wasiwasi, nimetulia. Hallelujah. Yaani nina furaha kabisa. Wakati mwingine huwa natatuaga migogoro ya ndoa. Alafu nasema Mungu, kumbe umenitetea. Migogoro mingine ya kijingajinga tu. Haina mkia wala kichwa. Sisi wanaume bwana, niwaambie siri, sisi ni kama watoto tu. Mwanaume ukitaka aondoke mapema, asiwe na mke aliyetulia. Mke kicharucharu hivi shida. Mimi nimeona. Na vijana, kama mnanisikia, kama hujaoa, tulia. Hakikisha unapata mtu ambaye anaeleweka.
Amen.
Ukikurupuka ukaingia, kutoka kwake kugumu. The entry is very easy, but the exit. Jamani, leo nimeamua baada ya kuhangaika sana, ujumbe uliokuja kwangu mimi ni Zaburi 23.
Amen.
Sielewi kwa nini. Mungu mwenyewe anafahamu Zaburi 23. Ni nani anaifahamu Zaburi 23 kwa kichwa? Nani anaifahamu? Who knows it by heart? Nani anaifahamu Zaburi 23 kwa kichwa jamani? Hebu nyosha mkono juu nione. Hakuna kanisa zima. Huyo pale dada. Simama dada. Nani mwingine anafahamu Zaburi 23 kwa kichwa? Na huyu simama. Nani mwingine anafahamu Zaburi 23 kwa kichwa? Hakuna. Sawa, basi tuanze. Lakini na nyie sasa ambao hamjui tuungamane na huyu na hawa. Sawa jamani. Najua mnajua ila mnaogopa kuijua yote. Zaburi 23 tuanze 1 2 3. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, na kikombe mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kimefurika. Hakika wema na fadhili zako siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. This is a wonderful psalm. This psalm is a very popular psalm, is widely known, is a very common psalm. Everyone knows it across the world. Ni zaburi ambayo inajulikana na kila mtu. Kila mtu anaijua Zaburi 23. Ukiwauliza watu tu zaburi gani unaijua? 23. Huu ni wimbo wa taifa, is a national anthem wa walokole. Huu ni wimbo wa taifa, kila mtu anajua Zaburi 23. Lakini nikwambie, hakuna zaburi inayochukuliwa poa duniani kama Zaburi ya 23. Kisa watu wameshaijua sana, wameikremu, wameshaisoma wao, kwanza hata haihubiriwi. Alafu watu hata hawataki kuitumia kwenye maisha yao kwa sababu imeonekana tu kama ni zaburi ambayo imejulikana julikana sana, lakini sivyo. Hakuna zaburi tamu kama Zaburi ya 23. Nataka uende na mimi taratibu. Hakuna zaburi tamu kama Zaburi ya 23. Kwa nini nasema hivyo? Daudi anaanza kwa kusema Bwana ndiye mchungaji wangu. What a declaration. Bwana ndiye nini? Mchungaji wangu. The Lord is my shepherd. Naomba tu muda wangu ukiisha, watumishi wa Mungu mtaninyoshea tu kidole, mimi namaliza. Mimi huwa naongeaga hata masaa 4. Ikifika tu muda wangu mtaniambia, nakomea hapo. Somo hili mimi niliwahi kufundisha kanisani kwa wiki 6 mfululizo, tukiongea tu Zaburi ya 23. Sasa hapa nataka ni wrap up yote, tuimeze pamoja. Yote kwa pamoja, yani hizo wiki 6 zote nilizofundisha kule tuzipate hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi anasema, kwanza nikwambie kosa jingine watu wanalifanya, kosa kubwa la theolojia. A big theological blunder ni kufikiri zaburi zote zimeandikwa na Daudi. Kuna zaburi hapa zimeandikwa na Asafu, kuna zaburi hapa zimeandikwa na Musa. Unajua Musa ameandika zaburi nyingi tu. Lakini utasikia, nimeshawahi kusikia mtu anahubiri zaburi kabisa ambayo imeandikwa na Musa, anasema imeandikwa na Daudi. Sio. Ila hii inayoisoma leo, psalmist wake, the psalmist of the Psalm 23 is David. Is David. Na hisi alipoiandika hii alikuwa ni mfalme, King David. Na hisi. Lakini Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Alafu anasema sitapungukiwa na kitu. I shall not lack anything. Kwa nini? Why am I not going to lack? Because the Lord is my shepherd. Kwa kuwa Bwana ni mchungaji wangu. What a declaration. Sitapungukiwa. Sitapungukiwa. I will not lack anything. Jamani, mimi nimesikia Biblia inasema sitapungukiwa na nini? Na kitu. Haijasema hilo unaloliwaza wewe. Hivi mchungaji anapohubiri sasa hivi anamaanisha hata hii ada yangu ya shule na hiyo inclusive. Kuna mwingine hapa anasema hivi anajua gonjwa nililo nalo kwamba halina tiba. Sitapungukiwa na kitu with that inclusive. Shida huwa ni kuliamini neno. That's the problem. Shida huwa ni kutaka kuliamini neno. Lakini kama tukikubali kabisa, tukaliamini, basi tutaona matokeo yake.
Anasema sitapungukiwa na kitu. Kwa nini? Jibu lake tunalipata sura ya 24. Nani anaweza kunisomea Biblia jamani? Nani anaweza kusoma vizuri? Akakaza tumbo, akasoma kwa sauti. Anisaidie kusoma. Kaza tumbo, sauti inatoka. Zaburi 24 mstari wa kwanza ndio jibu linalojibu kwamba sitapungukiwa na kitu. Why? Tunaona another attribute ya Mungu hapa. Nani anisomee? Soma basi mtumishi wa Mungu.
Zaburi ya 24 mstari wa kwanza.
Inasemaje? Kwamba sitapungukiwa na kitu kwa sababu nchi na vyote
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana.
Ya Bwana.
Jamani, nchi, the earth and everything that filleth it is what?
Ni mali ya Bwana.
Is God's possessions. Vyote hivyo ni mali ya Bwana. Hilo ndio jibu. Alafu anasemaje dunia?
Dunia na wote wakaao ndani yake. Mstari wa pili, wakaao ndani yake.
Malizia. Dunia na wote wakaao ndani yake, nao ni nini? Mali ya Bwana. Sasa hapo utamuondoa Mama Samia. Simesema na wote wakaao. Mama Samia anatolewa hapa. Na wote, yani kila kitu. Nikwambie hata watoto ambao Mungu amekubariki kuwa nao ni mali ya nani? Ya Bwana. Wewe ni wakili tu. You are just a steward. Mwalimu principal wa chuo anaondolewa hapa. Hili fungu linamhusu. Wote hao ni mali ya Bwana. Wote. Wote hao ni mali ya Bwana. Mwanasheria ambaye yuko kule mahakamani, kuna kesi yako nzito, anaondolewa hapa. Sasa kwa nini umtii kwenye maombi? Akabadilishwa uelekeo. Kwa nini umweke kwenye maombi? Na kesi ngumu sana. Mimi jamani, mwaka huu kama nikitoka hai basi tu Mungu anajua utatoka hai, na huyo mwanasheria atakipata cha moto. Hivi nyinyi Mungu mbona mnamchukulia hivi kwenye kiganja jamani? Kwa nini Mungu mnamchukulia poa hivi? Yaani kama vile ni mtu. Jamani, Mungu, our God is big. Kulikuwa na wimbo zamani tulikuwa tunauimba, sio kama siku hizi mnaimba Sunday school. My God is so big, my God is so neat, eh? So mighty and nothing can do. Mnakumbuka? He's so big, big and mighty in power than how you can imagine. He can do the impossibles. Our God does the impossibles. Our God does the difficulties. Everything that is difficult. Kile ambacho ni changamoto kabisa anakishughulikia. Ngoja ni Daudi huyo, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Why have you forsaken me? Alafu hata Yesu aliwahi kusemaga hivyo hivyo akiwa kwenye ubinadamu. Sasa Bwana, mbona umeniacha?
Mbona u mbali na wokovu wangu
Mbona u mbali na wokovu wangu
na maneno ya kuugua kwangu?
na maneno ya kuugua kwangu? Endelea.
Ee Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu,
Ee Mungu wangu, nalia mchana Bwana, majibu yako wapi? Mikesha yote Mungu nimeenda, Mungu maombi yote nimeomba Bwana, lakini sioni jibu Mungu. Yaani unapita kama kwenye kikaango,
na wakati wa usiku lakini sipati raha.
hata usiku Mungu raha hakuna. Kuna watu wanakusimulia wanakuambia mwaka 2023 atukuzwe Bwana, sijui nilipitaje. Hujasikia watu wanakuambia hivyo? Sijui nilivuka vipi. Lakini nataka kukuhakikishia leo, ninayo habari njema kwako. Huu mwaka 2024 unavuka. Utavuka, mimi nakwambia. Na utautangaza wema wa Bwana. Mimi naomba hivi, hiyo Zaburi tutaimaliza kuisoma, wataenda wakasome nyumbani. Wamuone Daudi alivyokuwa. Yaani ukimwangalia Daudi, he appeared as a faithless person, a person who doesn't have faith completely. Alivyo 22 ni mtu analalamika tu kama vile hana, Mungu uko wapi? Uko mbali na mimi.
Tumesoma sifa yake moja ni omnipresent, is everywhere at every time. Ukitaka kuipata hiyo, mwandishi mzuri kabisa ni Zaburi 139. Ameeleza habari ya sifa hizo. Zaburi 139 imeeleza vizuri jinsi ambavyo Mungu. Alafu ngoja niwaambie, nilikutana na rafiki yangu mmoja, ni mchungaji. Hawa ndio watu waliovurugwa. Yeye anasema anafundisha watu na nawaambia kabisa, jamani, mwe makini na haya mafundisho ovyo. Alikuwa rafiki yetu, sijui kaendaenda nchi gani huko, karudi kaharibikiwa. Lakini ukimwona personality yake na anavyoongea safi kabisa. Lakini yeye anachofundisha anasema Agano la Kale sio la kusoma, tusome Agano Jipya tu peke yake. Na ana maneno mazuri, ukimsikiliza na Kiingereza chake unaweza ukafikiri kwamba ni sawa. Anasema the Old Testament is just for illustration, the New Testament is for instruction. Unaweza ukafikiria ni sawa, lakini no. Jamani, niwaambie, Agano la Kale ni part of the Bible. Hilo ulielewe kabisa, for your local and international information kabisa. Na tena hili agano hili la kale lina mambo makubwa. Hakuna agano ambalo limemfunua Mungu, limefunua ule ukuu wa Mungu na kufunua sifa za Mungu kama Agano la Kale. Kwani bahari ya Shamu ilipasuliwa wapi? Agano la Kale. Jua lilisimamishwa lini? Agano la Kale. Hayakuwa matendo makuu ya Mungu yameshafutika? Hapana. Mungu ni yeye yule lini? Jana, leo na hata milele. God is immutable. He never changes. He's the same. Sifa zake, zile attributes zake zimebaki pale pale. Kuna mambo makubwa mengi amefanya. Mifupa ile iliyosemeshwa mpaka ikazungumza, Agano la Kale. Mambo makubwa. Wakina Naamani hawa tunawasoma Agano la Kale, walikwenda wakajichovya. Kuna mambo makubwa. Sema tu sasa kuna baadhi ya vitu application vinaweza kuwa vimechange. I agree. Hatuhitaji tena kuchinja kondoo ili tutakaswe dhambi zetu. Sawa jamani? Lakini Agano la Kale bado liko pale pale. Unajua hata tunaposema Yesu ni wa neema, tunaposema eti Agano Jipya ni la neema, tunachokielezea pale kwa wanatheolojia watanielewa, tunazungumzia kwa habari ya mnakaa pale, yani ni shida. Yuko mwingine mpaka nikabidi tumueleze sasa, hebu tusubiri kidogo, tukupe nini? Unajua hapa hatutachinja mtu kwenye interview. Sana sana tutakachokunyima ni kazi tu. Hakuna hata viboko, tutakachokunyima ni kazi tu. Tuliza basi moyo. Alafu sisi ni watu tu kama wewe. Basi nikabidi nibadilishe sasa tuanze soga. Namuona kama ni kijana mzuri huko kwenye CV, lakini nikimuona hakuna. Nikamwambia wewe ni shabiki wa timu gani? Ni Simba ni Yanga? Mimi napenda Yanga. Nikasema, oh, basi wewe ni shabiki mwenzangu. Ndio tukaanza sasa kuongea ongea hapo kidogo kumtoa tension na nini ili atulie. Baadaye sasa katulia, ndio kaanza kumiminika sasa. Nikasema saa zingine ni kupanic tu. Hakuna lolote. Alivyotulia ndio akaanza kumiminika material. Tukasema wow! Hakuna sababu ya kuogopa. Hakuna sababu. Ngoja niendelee. Jamani, Daudi huyu nayemsoma hapa, huyu Daudi nilimwelezea aliyekuwa analia Bwana umeniacha, alipitia mambo makubwa, magumu sana. Mara nyingine watu wanasema, wewe unaniambia mfalme Daudi? Wewe HR unaniambia, wewe si HR director wewe. Mimi tunaongeaga kuna HR mwenzangu, tunajuana. Tuna mambo magumu tunapitia. Tena nikwambie, the higher you go, the cold it becomes. Ukiwa juu, risk yake ni kubwa zaidi kuliko ukiwa huko, na mambo yanakuwa magumu zaidi. Nakwambia kabisa. Kwa hiyo Daudi huyu mnasema alikuwa mfalme, hakuanza kuwa mfalme. Ngoja nikueleze habari za Daudi, kwa nini alikuwa analia kwenye Zaburi 22, Bwana umeniacha. Alipitia mambo magumu. Hivi mnamfahamu Elia? Hakuna mtu mimi namjua aliyekuwa jasiri kwenye Old Testament Kama Elijah, Prophet Elia. Lakini Elia alitishwa na mke wa mfalme. Mnakumbuka kipindi hicho? Jezebel. Elia mpaka akakimbia kwenda kwenye mlima fulani hivi akajifiche huko. Jezebel alikuwa mwanamke hatari katika historia. Hakuna katika historia ya Biblia hakuna mwanamke alikuwa mbaya na hatari, manipulative and killer kama Jezebel. Ukisikia dada mtu anakuambia una roho ya Jezebel, mwambie shindwa, ikatae mara moja. Yule mama alikuwa hafai, na alikuwa mke wa mfalme Ahabu, mfalme aliyekuwa hatari vile vile na yeye katika historia. Nafikiri walishiriki kumuua nani, Naboth yule. Yule mama kwenye historia ya Bible, yani ukiisoma ni mama alikuwa dangerous. Alikuwa dangerous. Usikubali kuingia humo. Lakini kumbuka nani naye akakimbia, Elijah alivyokuwa jasiri, akakimbia akaenda kujificha, akamlilia Bwana kwa vitisho vya Jezebel. Na Jezebel shida yake alikuwa pia kama Luka wa, kuna kipindi anajifanya kama anampenda Mungu, kuna kipindi hamna. Na ndio aliyemsababisha mume wake mfalme aanze kuabudu mamiungu ya Baali. Elia aliwachinja wale 450. Akawachinja akawamaliza. Ndio yule mama likainuka. Hebu angalia mwanamke alikuwa na kifua kiasi gani cha kumtishia Elijah ambaye alishusha moto kwa neno la Bwana. Akamwambia wewe nitakumaliza. Ile sauti. Elia akaiangalia akasema, Yesu ni naye lakini akili kichwani. Huyo wanakuambia jamani, Yesu moyoni, akili kichwani, pesa mfukoni. Muhimu sana. Usije ukasema tu mimi nanena kwa lugha alafu peupe. Haifai. Hapa mjini kila kitu hela. Hata daladala pesa. Haleluya jamani. Kweli kabisa. Elia akajiongeza, akaona hapa niende mbali kwanza nimlilie Bwana. Mungu kweli ni naye na atanitetea, lakini ngoja nikamwombe mbali na huyu mama asije akanishukia hapo. Kuna watu wabaya. Unaweza ukapita ukakaa katikati ya watu wabaya kabisa na Mungu unaye, lakini lazima pia uwe skillful namna ya kuchomoka. Sasa Daudi, jambo la kwanza, Daudi huyu tunayemsoma, maisha ya Daudi. Daudi alipambana na maadui. Nikueleze maisha yake. Alipambana na maadui. Kundi alikuwa na maadui. Adui wake wa kwanza alikuwa ni Mfalme Sauli. Mfalme Sauli alikuwa anamuwinda kumuua. Leo anaamka usiku wako hapa, kesho anaamka, kesho yuko pale, anataka ammalize. Sija mnaifahamu hiyo story. Siku moja Daudi ilibidi akate pindo la vazi. Aliingia wakati wanawindana hivyo wanakimbizana, akaingia kwenye pango moja akamkuta nani Sauli amelala pale na majeshi yake, wamechoka, hawana nguvu. Kwenye maandiko huko mkisoma Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, iko huko story. Akakata pindo la vazi la kanzu ya mfalme Sauli, akaenda nalo. Kesho yake wakakutana kwenye mlima mmoja, yuko mlima huu na yule yuko mlima huu. Akamwambia, hebu angalia nyuma ya pindo lako huko. Sasa mimi nimekukatia hii ukiwa umelala, sikutaka kukushika mpako mafuta wa Mungu, lakini wewe unanitafuta mimi. Alafu actually hakuwa hata mpako mafuta wa Mungu. Alikuwa ni mtu mmoja wa ajabu tu. Mpaka anaenda kupunga kwa kutafuta nani? Revelation kutoka kwa nani? Kwa mama mpunga majini. Hakuwa hata. Kwa hiyo mfalme Sauli alitaka kumuua. Utaipata Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 17 hadi 27 kama unataka kusoma. Daudi, kwa nini Daudi anamuita Yesu? Kwa nini anamuita Bwana? Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa sababu Daudi anachukua, kwenye theology tunaita analogy au metaphor, anachukua maisha yake ya kuchunga kondoo wa baba yake porini. Daudi.
Alikuwa mchungaji kabisa, na wakati akichunga kule alikuwa anaimba, anazeze, anaimba, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza Bwana, na kuninenenenenene na kuniongoza. Nijapopita kati ya bonde la uvuli, sitaogopa mabaya hakika. Daudi alikuwa anaimba, na wakati mwingine lilikuwa ni mfalme Sauli likipandwa na mapepo yake, Daudi anakwenda anaimba pale, anapiga chombo, mapepo yanashuka, yanatulia, anakuwa in normal spirit. Jamani, acheni, kuna watu wana huduma Lakini Daudi huyu akaamua kuchukua maisha yake ya uchungaji wa kondoo porini, akayaleta kumfananisha sasa Kristo kama mchungaji mwema. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alifanya kazi yake vizuri. Yaani mpaka anamfananisha Kristo, alijua alichokifanya. Alikuwa ni mchungaji mzuri. Alihakikisha kwamba pale simba na dubu walipokuja kunyakua kondoo, alipambana nao. Alikuwa tayari kuacha kondoo 99 kumtafuta kondoo mmoja aliyekimbia. Alihakikisha kama kuna nyoka, kama kuna mbwa mwitu anaitwa wolf, kama kuna dubu, kuna simba. Daudi alikuwa na maisha magumu porini. Hii ni jambo la pili. Kwa maisha yake hayakuwa marahisi. Alikuwa anapasua midomo ya simba na dubu. Unajua jamani, nikizungumza tu simba watu hamnielewi. Simba ili umwelewe, ukutane naye hapa, muonane naye macho kwa macho. Ana macho mabaya. Yaani kabla hata hajaunguruma, kwa sababu simba anawezaga kuweka mdomo wake chini kule porini, akaweka chini, alafu akaroo, akapiga kelele, pori lote, wanyama wote wanatulia. Na ndio maana unapomwona simba ametajwa humu kwenye Biblia, ameonyeshwa kama symbol of leadership na ufalme. Yesu ameitwa simba wa kabila la Yuda. Hiyo maana yake tu anaashiria kwamba ni ile nguvu ya utawala, nguvu ya kifalme. Na Yesu ametoka kwenye familia ya kifalme, si ndio jamani? Familia ilikuwa imetengwa kwa ajili ya ufalme, ilikuwa ni familia moja tu katika taifa la Israeli. Ilikuwa ni lazima utoke kwenye ukoo wa Yuda na uje kwenye familia ya Daudi. Na familia ya Daudi ukitrace genealogy yake inatokea kwa mzee Ibrahim. Ndio maana Ibrahim, wanaokataa agano la kale, sijui utamkataaje Ibrahim, kwa sababu Ibrahim anatoka agano la kale mpaka agano jipya. Yuko toka agano la kale. Ndio kuna masheria ya Musa hayafanyi kazi sasa hivi, lakini hao tungesema basi Mosaic Law, lakini tuseme Old Testament. Na kuna tofauti ya Old Testament na Old Covenant. Hata ndoa yenyewe jamani, ndoa yenyewe Yesu anakuja kuambia nyinyi, Musa alifanya haya kwa ugumu wa mioyo yenu, lakini tokea mwanzo Mungu aliamuru hivi. Ndoa yenyewe ukitaka kuipata ndoa iko kwenye kitabu cha Mwanzo. Utalifuta vipi? Yesu mwenyewe anarifaa kwenye Mathayo 19 akisema toka mwanzo Mungu alisema mtu atampata mume na mke nao atakuwa hivyo. Toka kule. Unaifutaje hiyo? Kwa hiyo Daudi alipambana, alikuwa anakutana na masimba na dubu. Sasa jaribu wewe ndugu yangu ukapambane na dubu na simba, shughuli yake ilivyo. Kwa maisha ya Daudi hayakuwa maisha rahisi. Ni mtoto huyo aliyepelekwa na wazazi wake polini kule akachunge. Jambo jingine Daudi alilopitia gumu ni pale alipokutana na jamaa moja linaitwa Goliath. Taifa la Israeli wameshindwa, wanatafuta mtu wa kupambana na hili ni bwana lilokuwa lizoefu la vita, limekwenda hewani 6 cylinder, alafu na 6 pack hizi mnazotafuta siku hizi linazo lina 6 pack, alafu 6 cylinder juu, lirefu lina nguvu, li Goliath.
Ndio nikasimama na jeshi la Wafilisti nikasema, sasa nawaambia, mimi ni mzoefu wa vita, tutapigana leo. Nyinyi mkitushinda mtatuchukua tuwe watumwa wenu tuwatumikie, na vivyo hivyo tukiwashinda nyinyi mtakuja. Taifa la Israeli likanyong'onyea. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetu. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Aya, umetubeba, umetubeba. Haikuwa rahisi kufika hapa. Haleluya. Haikuwa rahisi kwa Goliath. Ndio Bwana wewe akanyanyuka akasema, sasa wewe unanijia kwa fumware na mshale, mimi oh haleluya, na kuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Wewe unanijia kwa fumware na mshale, mimi nakuijia kwa nguvu ambayo haishikiki kwa mkono, haionekani, lakini so powerful. It's so powerful. Ni mithali gani ile inasema wao wanataja magari na farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana wa majeshi. Wao wanataja farasi na magari ni 20, eh? Ni Zaburi 20 nafikiri. Ngoja niisome Zaburi 20. Hebu nisomee Zaburi 20 mstari wa 7, eh? No, you're good. Mstari wa 7, 20.
Zaburi 20 mstari wa 7.
Yes.
Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana
Hawa wanataja magari na hawa farasi. Tutalitaja jina la Bwana kabisa.
Mungu wetu.
That's the name we have. Hiyo ndio silaha tuliyo nayo. Akamwambia njoo nitakukabili. Wakamvisha mavazi mazito, akasema weka pembeni. Ndio akachukua sasa chombo kimoja, sio kilikuwa cha kipare kile, sio cha Kisukuma, kinaitwa kombeo. Akakitia mawe. Nafikiri alikuwa akizungumza sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana, jiwe likarembeshwa pale pale alipokuwa peke yake wazi hapa. Ndio mara ya kwanza ile story ya mende kuangusha kabati ilipoanza. Story ya mende kuangusha kabati ndipo ilipoanzia. Mtu mzima hovyo na historia yake ya majeshi na kila kitu. Usifanye mchezo na hili jina. Usifanye mchezo kabisa. Mstari wa 8 unasema ile Zaburi 20, wao wanainama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Haleluya. Ndio ilivyo. Bwana akafanya jambo la kihistoria likarekodiwa, Daudi. Lakini sasa Daudi huyu huyu, jamani, huyu Daudi huyu bwana na yeye akaingia kwenye mazira, akaingia kwenye ishu mbaya kweli. Daudi bwana, haya maisha ya Daudi usifikiri mambo rahisi haya. Haya ninayozungumza hapa, unajua nyinyi mnaona, unajua nyinyi msa, alikuwa anatafutwa na Sauli. Hivi unafikiri Sauli ni kama mfalme, ni kama Mama Samia? Hivi unafikiri Mama Samia akuandame na majeshi yake wewe utabaki? Nyinyi mnanielewa jamani? Yaani usalama wa taifa na majeshi, kwa sababu ni amiri jeshi mkuu, ndio wanakufuata kila sehemu. Ndio maisha ya Daudi. Ndio maana alikuwa analia kwenye Zaburi 22, sasa Bwana sikuoni, nalia usiku kucha, hakuna sikusikii. Daudi huyu sio mchezo. Hapo unajua mambo unaweza ukayasoma tu hivi ukaona, lakini Daudi alikuwa mfalme, alikula raha, alikula bata. Hakukuwa na bata humu. Hivi kwani hata Mama Samia yeye mnavyomuona, nani unanirekodi sana hata mambo mengine? Ongea. Mzee nikanyimwa mkurugenzi huko wa nani? Wa Jamani, vina kazi. Kumbuka na wachawi nao wanakutafuta. Kuna watu kila siku wanakwenda kukuinda na kuchawi, wanatafuta. Watu wanakupigia makofi, lakini huko huko ndani kuna watu ambao wanaweza wakakugeuka na hata wakakumaliza. Sio rahisi. Sasa watu wengi huwa hawayaoni haya mambo mpaka ufikie huko. Mimi zamani nilikuwa nasema mimi siku nikija kuwa kabisa na nafasi kubwa ndio nitakula raha kabisa. Labda ndio sili raha sasa hivi. Labda raha nilikuwa nakula zamani kwa kweli. Nilipokuwa junior staff ndio nilikuwa na enjoy. Saa 11 sharp nimetoka ofisini. Maisha safi. Lakini nilipopanda kwenye viti vya juu tu huku. Baki huku unabaki peke yako, kila mtu anakuona. Na kazi zetu sisi na mtumishi wa Mungu hapa zinadili na wafanyakazi. Ni kazi. Na binadamu hawatosheki never. Na wanajua kulalamika. Daudi bwana akakutana na jambo gumu, akazini na mke. Na mke wa nani? Yule mama akaitwa Bathsheba, mke wa Uria. Na akaenda akampanga Uria mbele ya jeshi, akapigwa akauawa. Daudi huyu aliyekuwa mtakatifu akiwa kijana amepata madaraka ndio kawa hivi. Yani the David before he became a king, he was a different person. Ni mtu anachunga tu huko mkono wa baba zake, anaimba kwa magitaa, anapiga kinubi. Kumbe vijana wakiwa chuoni kwenye fellowship safi tu, mama mchungaji. Siku sasa wakija kupata vyeo, mama yangu anacheza, huyu ndiye tulikuwa tunamfundisha kabisa ibadani, huyu ndio huyu alikuwa anapiga keyboard anaimba. Sasa siku hizi sina muda wa mazoezi ya kwaya mimi. Mimi nawajua watu KKT, namjua mtu ambaye ni CEO wa shirika. CEO wa shirika anaimba kwaya. CEO KKT kule, makanisa ya nini ya Lutheran. CEO wa kanisa, nani wa shirika kubwa, yuko kwenye kwaya. Na anacheza step. Baba wa watu. Nini ukimuuliza anasema ndio wito wangu. Yule baba huwa anajiulizaga mara mbili mara tatu sasa. Alafu kuna vijana vijana wengi kule anaimba sasa, hiki ndicho nacho nimeitwa kumtumikia Mungu humu, siwezi kutoka. Na tuna scenario moja sisi tulikuwa tunaisoma kwenye chuo kimoja, tulikuwa tunajifunza semina ya mambo ya kichungaji. Tulikuwa tunaambiwa una handle vipi issue. Unakuta mtu ni CEO, yeye na mtu wake ambao wa chini, lakini mtu wake wa chini ofisini, huku kanisani ndio mzee wa kanisa. Kwa sababu huku hatuchagui kutokana na cheo chako. CEO Mkristo anatakiwa mheshimu huyu subordinate wake ofisini ambaye ni mzee wa kanisa. Sasa tunaangalia kiroho. Sasa yule baba ndio hivyo. Kuna watu wengine pale ni wazee wa kanisa, lakini yeye anaimba tu kwaya na haachi. Daudi bwana akazini. Hii skendo ilikuwa kubwa ikampa shida, lakini Daudi alilia Zaburi ya 51 yote anaomba toba. Mtaisoma kwa muda wenu. Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Alilia, alilia, alilia baadaye. Jambo jingine, huyu bwana alizuiliwa na Mungu asijenge hekalu. Mungu alimwambia katika, ukisoma Chronicles ni nini, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 17, Mungu alimzuia akamwambia, mikono yako imemwaga damu sana, hutanijengea hekalu. Akaambia usijenge hekalu. Lakini Mungu huyo huyo anamuita a man after God's own heart. Kwa Kiswahili sijui mtu wa karibu na moyo wa Mungu, mtu aliyeupendeza moyo wa Mungu. Ninashuhudiwa huyu mama ni mtumishi hapa kanisani. Ana vitu. Namsikia na kila nikiongea ananiletea na nini. Nimeona kabisa mimi. Kwa hiyo mambo haya na changamoto alizopitia Daudi. Sasa ndugu zangu, sijui, yani nilifundisha kwa muda mrefu, sijui kama nitaimaliza hii kitu.
Lakini naomba tuanze twende hivi, tuichambue sasa Zaburi 23 ina maana gani kwetu. Kumbuka huyu ni Daudi anachukua maisha yake anaya exemplify. Anatumia kama analogy ya kuchukua maisha yake alivyofanya kazi kwa uaminifu ya uchungaji wa kondoo. Anatufanya sisi wote tunaomwamini Mungu tuwe kondoo na Kristo Yesu awe mchungaji. Leo sitakwenda kwenye Yohana sura ya 10 ambayo inazungumza habari mchungaji mwema na sifa gani. Maana mchungaji mwema ni Kristo na sifa zake zimeainishwa pale. Leo hatutakwenda huko sisi kwa sababu mimi muda huo sina. Lakini nataka tuichambue hii Zaburi 23 kuanzia mstari wa kwanza. Haya, mstari wa kwanza anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Hii ni mahusiano au fellowship. Bwana ni mchungaji wangu, maana yake ni mahusiano au fellowship. Why? Kumbuka Daudi anasema Bwana ni mchungaji nini? Wangu, sio mchungaji wetu. Kuna wakati unaweza ukaita sisi jamani, Mungu ni Mungu wetu, sawa, lakini Mungu anataka uwe na personal relationship, personal fellowship with him. Ndio maana Daudi anamidentify Mungu kama ni mchungaji wake. Kwani hamkumbuki hata wakina nani zamani, wakina Ibrahim? Sasa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa nini? Wa Yakobo. Kila mtu awe na Mungu wake hapa.
Amen.
Sio tu namchukua tu Mungu tu wa mchungaji, mimi namwamini katika jina la Mungu wa Pastor Henry. Mungu wako. Uwe na ujasiri wa kumtangaza Mungu wako mwenyewe. Kwani hamkumbuki wana wa Skewa? Mnakumbuka wana wa Skewa? Walikurupuka wakaenda wakasema, hey, sio mtumishi ameshaniunga mkono. Wana wa Skewa walikwenda wakakemea, wakasema katika jina lilohubiriwa na Paulo, mapepo yaliwagonga wao wenyewe. Kwa sababu sio habari ya Paulo, sio habari ya baba yangu ni mchungaji, sio habari ya nini. It's you. It's an intimacy with God personally. It's an encounter with God personally. It's you as an individual to build a relationship with him. Ni wewe unataka kutengeneza mahusiano naye. Bwana ndiye mchungaji wangu. Na mimi swali nitakuuliza asubuhi hii, je, Mungu, je, Yesu ni mchungaji wako binafsi? Kuna watu nawasikia, mimi mke wangu bwana ni muombaji. Kuna jamaa mmoja tuko naye huko anapenda kusifia sana. Mke wangu mimi anaomba sana. Yaani mke wangu mimi anaomba sana. Kuna uwepo wa Mungu kila siku nyumbani pale. Yaani mke wangu jamani, acheni, hana mfano. Achana na mke wako wewe. Acha kujificha kwenye migongo ya mke au ya mme. Tunataka wewe. Si mnamwona mume wangu mimi jamani anavyotumika, si mnaona anavyofanya, si na nini na nini. Sio mume, ni wewe. Kila mtu, Bwana ndiye mchungaji wangu. Wewe mwenyewe tuone ukimuown Mungu, ukiwa na ujasiri wa kumtangaza kama wewe. Jambo la pili, sitapungukiwa na kitu. Hii maana yake ni supply, upaji, supply. Sitapungukiwa na nini? Na kitu, kwamba you will never lack, ni supply, kwamba Mungu anatoa kila kitu kama ukimwamini na kumuomba na kumtegemea. Labda niongeze, na kama ni makusudi yake. Hivi Mungu tunapomuomba, mnajua kuna majibu matatu. Jibu la kwanza, wapendwa, nisaidieni. Ndio. Jibu la pili, hapana. Jibu la tatu, subiri. Lakini leo bwana tuna mahubiri ya microwave. Leo kama unataka hayo kayatafute. Sisi microwave preaching hatuna. Ile ya kuingiza tu umeshapasha kimechemka. Mambo ya faster faster. Siku hizi dunia inataka faster faster. Siku hizi mpaka kuna miti ambayo ukimwaka mmoja tu tayari imeshaanza kuzaa machungwa. Mimi nao na mti mmoja pale nyumbani, miti faster faster. Tumekapanda kale kamti kamekuwa, kako hapa kameshatoa tayari machungwa mawili.
Machungwa mawili kamelemewa mpaka kameanguka. Mawili tu. Hutaweza. Usitake upande mti leo, kesho uvune matokeo. Hamna fasta fasta. Hakuna. Lazima uwe na uvumilivu. Na hili swala nani, Pastor Henry na Pastor Rufresen, tuwafundishe vijana kuwa na patience and endurance na tolerance. Siku hizi vitu hakuna, watu wanataka tu pupu pupu kesho. Tuna vijana siku hizi ameajiriwa, ameshaingia tu kazini tayari, na anatamani awe na gari kama la kwangu au la fulani. Acho kagari niko nako mimi na kagari kamoja kabovu tu actually, lakini mpaka kukapata hako nimetoa jasho kwa muda mrefu. Nina miaka 18, wewe una miaka 2 kazini. Vumilia tu utafika. Lakini wanataka mambo ya haraka. Na wengine kwa kutokuwa uvumilivu wanatafuta opportunity ya kupiga. Na wanaambiana vijana. Siku hizi hata kuajiri kwenye biashara vyetu vidogo, kuajiri vijana inakuwa kazi. Kwa sababu wanaambia wewe mjinga. Yaani ningekuwa mimi nimekaa pale kwenye ukeshia pale. Sasa mimi nilikuwa nimeshamaliza kujenga ningepiga. Yaani wanawaza kuingia kuiba. Kuiba. Hivyo ndicho wanachowaza. Hawawazi diligence, kujishughulisha, kujituma. Maana moja ya heshima ya mtu ni kujituma. Mwalimu Nyerere tulipopata uhuru nchi hii miaka ile, jambo la kwanza alisema uhuru ni utu, si ndio? Lakini baadaye akaja kubadilisha statement, uhuru ni utu. Baada ya wakoloni kuondoka tukabaki wenyewe, sasa tunafanyaje? Mmebakiziwa treni haziendi nini? Mwalimu akabadilisha akasema uhuru ni kazi. Ndio maana unaona pale kuna jembe na nyundo. Mwalimu akaweka uhuru nini? Maana sasa unalalamika tu mpaka miaka mpaka 10 imefika mnalalamika mkoloni ametukandamiza sana. Ameshaondoka sasa, limeni. Na heshima ya mtu kwa kweli ni kazi, ni bidii. Hata kama unafanya kazi gani ndogo, fanya tu kwa bidii, itakutoa. Kuliko kijana umemaliza chuo ukakaa. Jishughulishe. Hata kama itakuwa ni kuuza magazeti, umeanza kujishughulisha. Utakutana wapi na watu sasa hata muongee nao na ni huko. Jina la Bwana libarikiwe. Inabidi utoke, kajishughulisha hata na kitu kadogo. Ka volunteer, nenda maofisini omba kuvolunteer. Watakufahamu uwezo wako na bidii yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio hivyo, usikubali kabisa kukaa. Sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Hiyo maana yake ni pumziko, rest. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, pumziko, rest. Jamani, moja ya kitu Mungu anafanya ni kuleta rest. Daudi alikuwa anaandika haya baada ya kupitia mambo makubwa magumu ya kimaumivu niliyoyataja. Sasa anamtambua Mungu wake na anaandika, anasema hunilaza, akifananisha wale kondoo alikuwa akiwahudumia kule, anawalaza kando ya, anawalaza nini? Kwenye malisho ya majani mabichi. Jamani, hivi niwaulize swali, ukisikia kitu kinaitwa green, kijani, kichwani mwako kinakuja nini? Naomba mikono. Ukiona tu kitu cha kijani, rangi tu ya kijani, what comes in your mind? Eh? Pass, pa? Una maana gani ya pass? Yani pass kwa maana ya kwamba imepita. Kufaulu, sio? Success. Mwingine unapoona rangi ya kijani, ustawi. Na yule msimchukulie poa, amekosa tu neno, lakini yumo, anamaanisha prosperity. Jamani, mmenielewa? Ustawi. Ndio maana bendera yetu ya Tanzania ina rangi ya kijani, maana yake ikimaanisha uoto, ustawi. Kwa Kiingereza kuna neno zuri linaitwa thriving. Thriving, to thrive. Tunalitumia sana siku hizi kwenye management. Yeah, to thrive. Nini kingine? Green, unapoona green. Yaani nini kinakuja kichwani mwako? Kunaweza kuwa na maana nyingi tu. Uhai.
Inamaanisha pia uhai. Fantastic. Mwarabu huyu. Na wewe kule ukuaji. Yote haya ni maana yake. Sasa Biblia inasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Maana yake ni prosperity. Maana yake ni uoto au nini umesema nini? Ustawi. Maana yake ni uhai, ukuaji na vitu kama hivyo. Na sisi kwenye mambo ya human resources tukikutana na neno majani mabichi, green pasture tunaita, maana yake tunamaanisha ni ukisikia mtu bwana ameacha kazi anasema why, it's because of green pasture. Maana yake amepata shavu kubwa zaidi huko anakokwenda. Siku hizo wanasema maokoto, eh? Kapata hela ndefu, kapata mazingira mazuri ya kazi na nini. Green pasture. God cares for a green pasture. He cares for us kama kondoo wake. Anahakikisha kwamba tunapata malisho yaliyo bora. Tunapata green pasture. Maana yake blessings. Maana yake fadhili zake, neema zake, uoto, prosperity, whatever. Tunaendelea. God cares so much for us. Daudi hakuwa anaandika hii Zaburi kwa kubahatisha. He knew where he came from. He knew what he went through. Now he's acknowledging God in a very special way. And he's manifesting God to us in such a unique way. Kwamba Mungu huyu anaweza kufanya mambo yote haya. Haya, hunilaza. Hunilaza maana yake ni pumziko. Hunilaza maana yake anakupa rest. Jamani, kuna wakati unahitaji kupumzika. Usifanye kazi sana mpaka ukachoka. Mwaka jana mimi sikupata likizo kabisa mwaka mzima. Mambo yalikuwa ni mengi. Tulikuwa na shughuli mpya zimeingia, mradi mpya na nini. Nafikiri nimwambia Rufuse kule Tanga tulianzisha mradi mpya wa mambo ya ni marine na coastal ecosystem conservation. Ikabidi sasa mwisho wa mwaka ikabidi ngoja nibebe familia yangu kaipeleka mbali. Kweli kuna mtu mmoja aliniuliza, ndugu yangu, hii nauli hii si ungeweza kununua matofali ukajenga nyumba? Kweli nahitaji kujenga nyumba nyingine, lakini umuhimu wangu mimi ni utu. If I spend with my family nicely nikaenjoy, ni zaidi ya matofali ya kujenga nyumba. Kuna watu wanaona hela yao ni majumba na magari. Mimi naona ni spend time, quality time with my family. Hata siku hapa duniani watanikumbuka. Wanasema we had time with daddy. We enjoyed with daddy. Tukapumzika, laptop nimeweka pembeni wiki nzima. Mimi huko na enjoy tu na familia yangu. Na wakati mwingine hasa kule si niko huru, hata waumini na wachunga wapo, hata kuogelea naogelea. Najirusha huko naogelea mwenyewe, nafanya nini? Basi na enjoy tu. Sina makoti, sina nini huko. Sasa siku moja utaondoka hapa duniani. If you get time to enjoy, enjoy. Kabisa. Siku moja bwana wewe hata kama umepata kale kabomu kako ka kwanza, umepitia stress za masomo na nini na nini na nini. Siku moja unatafuta mgahawa mzuri hapa mjini. Unaingia unasema, Bwana wewe ni shahidi wa mambo nitakayokwenda kuyatenda hapa leo. Unaipa nafsi yako raha. Si ndio jamani? Hivi ni mithali au ni nini ile? Ni mithali ngapi? Ni mithali tatu eh? Sikumbuki. Ngoja niangalie kama ni hilo andiko kweli. Ni kama wenzangu mmeshalijua eh? Ni mithali tatu au ni mithali ngapi jamani? Inasema habari ya kula na kunywa. Inasema habari ya kula na kunywa. I don't remember that mithali. Oh, ilishanitoka hiyo mithali.
Sema habari ya usinyime koo lako sijui vitu gani. Si I don't know, nafikiri nimeipoteza hiyo mithali. Lakini nakwambia kabisa, wewe furahia. Siku nyingine nenda baharini kule, jina la Bwana libarikiwe. Tembea tu baharini ukiushuhudia wema wa nini? Wa Bwana. Unapigwa na upepo uliotulia wa bahari, sio wa magari huku. Unazunguka tu baharini kule, unatembea tu. Tena siku hiyo usiombe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe tamka tu. Unajua kuna tofauti ya kuomba na kutamka. Kuna siku tamka tu, usiombe. Ukiwa kule watu wengine wataona kuchanganyikiwa. Wewe unatembea tu baharini kule, alafu na juisi yako moja taratibu. Haleluya. Yes, sasa Bwana wewe ni mwema. Unaenda mpaka mwisho, una upepo unakupiga vizuri na unaona sasa Bwana wewe ni mwema. Unashuhudia huku unakunywa juisi yako taratibu, alafu na nini? Ukiona jambo zuri unasema Bwana, katika jina la Yesu mwaka huu mimi nitafaulu masomo. Unaendelea. Basi unatamka tu. Ni kutamka tu. Ni kama ile Marko sura ya ngapi? Marko sura ya 11 mstari wa 23. Inasemaje? Haisemi kuomba. Marko 11:23, nisomee haraka haraka, unakimbia pale, muda wangu umeisha. Marko sura ya 11, nimesema sura ya ngapi? Ya 11 mstari wa 23.
Moja 23.
23. Inasemaje?
Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake.
Ehe. Mlima huu ng'oka, Ehe. Wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini Biblia inasemaje hapa? Haisemi kuomba, imesemaje? Kutamka.
Atakayeuambia.
Hapa haisemi kuomba. Kuna mambo ambayo hauhitaji kuomba, unahitaji kuyaamuru na kutamka. Anasema utauambia mlima ng'oka, full stop. Kuna wakati unatamka kwa mamlaka, unasema kwa jina la Yesu, hii nafasi hii ya promotion iliyotangazwa siombi, nimeomba sana, nimechoka. Huu ni muda wa kutamka kwa mujibu wa maandiko niliyoelezwa na mtumishi Marko 11:23, na kutamkia wewe nafasi, utakuwa mali yangu kwa jina la Yesu. Hey, nikishaona hivi maana yake muda wangu umeshaisha. Kweli muda wangu umeisha. Nipitie Zaburi mara moja tu hii chipu kwenye dakika ngapi? Dakika ngapi unanipa za ziada? 5. Jamani, 5 zikiisha naomba uninyanyulie mkono. Haya, kando ya nafsi yangu, he restores my soul. Hapa ndio ningetulia sana hapa, lakini sina muda. Huisha nafsi yangu, he restores my soul. Maana yake ni uponyaji, restoration. Restoration maana yake ni to bring something back into its original state, kukirudisha kitu kwenye hali yake ile mpya ya awali. Na Mungu anafanya hayo mambo. Mungu anaweza akakarabati mifumo yako ya damu katika jina la Yesu ukarudi vizuri. Blood pressure, sijui sukari, na anaweza akakarabati. Bwana anafanya hivyo. Ana restore. He restores my soul. Na watu waliovunjika moyo, watu walioumia kwenye nafsi, walio na majeraha moyoni. Siku moja, kwa sababu ni ushuhuda wa kanisani kwangu, sitaki niutoe alafu uende public. Haya mambo sitaki yarekodiwe jamani. Kwa jina lake haki, justice. Hiyo ni haki, justice hiyo. Katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Sasa siwezi kueleza mambo mengine, ngoja nikimbie. Jamani, mstari naupenda ni huu hapa. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Nijapopita katika bonde la nini? La uvuli wa mauti. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Jamani, nieleze mambo matatu. Mwarabu dakika moja jamani. Yaani unajua, yani ili somo la mrefu. Nataka nieleze hapa jamani kuhusiana na bonde la uvuli wa mauti. Bonde la uvuli wa mauti. Kwanza hili bonde la mauti hili sio bonde real. Hili bonde Ni uvuli, is a shadow. Ni bonde la uvuli wa mauti. Mauti yenyewe bado, lakini kwa kweli cha moto utakipata. Hapo. Cha moto utakipata. Sio mauti yenyewe, ni kivuli. Sasa unatishwa na kivuli. Unatishwa na kivuli. Lakini bonde ni nini? Bonde ni kinawakilisha hatari. Siku zote valley and mountain. Hivi unajua milima na mabonde yote kwenye Biblia yametumika kuonyesha ni changamoto au hatari. Yote ni yale yale. Ukiwa chini ya ukiwa chini kabisa ya bonde, itabidi upande ili ufike kwenye surface, bado utatumia nguvu ya kupanda. Na mlima nao ukitaka kufika juu itabidi nao ufanye nini? Upande. And the likewise is the same. Challenge ni ile ile. Kwa sababu katika bonde la uvuli wa mauti. Kwa ni bonde ndio ni tishio kweli ambalo linaweza kutishia hata kutupeleka kwenye mauti, lakini hamna kifo. Mke wangu wana bakery kule Kigamboni. Wengine wanaifahamu watumishi wa Mungu. Inaitwa Divine Bakery Takatifu. Huwa wanapika mikate na keki. Lakini bana, process ya kupika keki mimi nimeishuhudia ni ngumu. Keki ili ipikwe, kwanza lazima wavunje mayai. Cha, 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 mayai yanawekwa. Hiyo process ya kuvunja mayai kwenye maisha yako ndio process hiyo ya kukurekebisha character, tabia. Kuna wakati kuna vitu utaona vinavunjika, unaona kama mbona inakuwa hivi, lakini Mungu hapo anakutengeneza. Unaona kama maisha hayaendi, mambo yanakuwa magumu, Mungu anavunja mayai. Process ya pili ni mchanganyo. Wanachukua mayai, unga na chumvi na sukari. Ushaikula vitu vimechanganywa hivi pamoja, ukavionja hivi na masukari na chumvi pamoja, vinakera. Ndio hiyo wewe unajiona wakati fulani mtaani, kwanza unaona sasa kwamba hakuna mtu yote ananikubali. Kanisani hata nikiimba sauti yangu kiongozi wa kwaya anasema mbaya. Nikija darasani kwenye discussion nikitoa wazo hakuna mtu anakubali. Kwenye kazi huku sikubaliki. Yaani unaonekana kama nyanya mbovu kila sehemu. Ndio hucho. Una mchanganyo fulani unapitisha hapo, unachanganywa. Mungu anakuchanganya ili uwe kamili. Bwana we, wanafika kipindi wanapeleka sasa kwenye oven. Ndio hiyo sasa, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Unawekwa keki inawekwa kwenye oven sasa. Ule moto ule ndio unasikia sasa, jamani, mwaka huu mimi nafikiri moyo unavyonigonga na hali na maumivu na kichwa kinaniuma, mwaka huu mimi nitakufa. Hujai kusikia yani unapitia maisha unaona kabisa kwamba kama kesho ukiamka salama ni sawa. Mimi nishapitiaga hizo hali, kama hujapitia shauri lako. Na ndio zinatukomaza. Yaani kuna siku nimesha kupitia hali mpaka nikawa najishika mwili hivi, hivi bado niko hai au unapitia moto. Moto hasa. Hivi unasema hii dunia nilikujaje hapa kwanza? Mungu alitaka nini? Ndio unamsikia Daudi analia 22. Bwana uko wapi? Kwa nini umeniacha? Nimeomba mchana na usiku wapi? Baadaye Bwana ukishavuka hiyo stage, lakini sasa stage hiyo ni mbaya. Kuna keki huwa zinaungua zinaitwa reject. Na kuna keki zinapita. Usikubali kuungua. Usikubali. Pita kwenye hilo jaribu, pita. Ukishatoka hapo sasa ndio unasikia keki inawekewa icing sugar. Hey, hapa ndugu yangu kila mtu anaitaka. Ikishawekewa icing sugar na ikapambwa, ikiwa kwenye display, kila mtu anayepita pale anasema hii keki shilingi ngapi? Tayari wewe umekuwa hot cake. Utafikia level hizo. Sisi wote, waulize watumishi hao wote tulikopita, tulipita kwenye kuchongwa mpaka tunakuja hivi leo, mpaka unasema unatukaa unatusikiliza hapa tunahubiri. Sio rahisi. Sio rahisi, tulipita sehemu. Sitaogopa mabaya. Napo sina muda hata wa kuzungumza, lakini na mambo, yani hapo na a lot to say ya usiogope. Mungu hataki uogope. Ameshasema karibia mara 300 na ngapi? Fear not. Fear not. Usiogope. Na nilikuwa na andiko moja zuri hapo sasa nitalisoma, Zaburi 112 mstari wa 6 hadi wa 8. Labda mkasome nyumbani. Very nice scripture. Kwa maana wewe u pamoja nami. Hiyo maana yake ni ulinzi. Usiogope maana yake ni imani. Niko pamoja nawe maana yake ni ulinzi, protection.
Fimbo yako vyanifariji. Hii inamaanisha nidhamu, discipline au authority. Ndio maana wachungaji saa zingine hapa watakwambia, we tabia ulifanya. Wachungaji wanaweza kila siku wakacheka, lakini kuna siku watakukemea, ujue ni gongo na fimbo yako vyanifariji. Lakini sasa visikukere, vikufariji. Jina la Bwana libarikiwe. Gongo lako na fimbo yako vyafanya nini? Vyanifariji. Na hapa naomba niweke msisitizo, achana na mahubiri ya watu wengine wanaokuambia adui yako muombee mabaya yako. Hayo ni mambo, hayo ni mafundisho ya Old Testament ya kina Musa, jino kwa jino na nini. Hujasikia watu wanakuambia hayo mambo anayokuletea muombee yamrudie yeye, muombee mabaya mtu ali. Injili ya Kikristo sio hivyo. Kwenye Agano Jipya Yesu mwenyewe, the Master himself, ametufundisha. Amesema jamani? Amesema muombee adui yako akiwa na njaa mfanye nini? Mlishe. Sasa waandaa meza mbele ya watesi wangu. Ataandaaje meza mbele ya watesi wangu kama wamekufa? Si hapa andiko linasema waandaa meza mbele ya watesi wangu, maana yake victory, maana yake ushindi. Huu ushindi utaulaje sasa wakati watesi wako wote wameshakufa? Sasa meza hii inabidi uiandae na watesi wako wakiwepo, ili maandiko yatimie. Wakifa wote, Mungu sasa hataweza kuandaa hii meza sasa. Sasa unakuta watu kwenye maombi wamekesha usiku mzima, anaombea tu. Yaani jamani, kuna mambo mengine ya kirokole ya ajabu. Watu wanaombea uchawi tu. Yaani Wakristo wanaogopa uchawi zaidi kuliko kumwamini Mungu. Unaona, katika jina la Yesu nawapangua wachawi, nawapangua wachawi, napangua wachawi. Mkesha mzima wanaombea wachawi tu. Namrudishia haya, nampatiliza, ayachukue, amuue, Bwana mchinje, namchinja. Sasa siku moja nikamwona kijana mmoja anaomba, nikasema haya sio mafundisho yangu, ametoka wapi huyu? Katika jina la Yesu nawachinja, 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 nawachinja. Anatoka. Unamchinja nani? Sio agano jipya hilo. Yesu hajatufundisha hiyo kanuni. Kanuni yetu sisi ni upendo. Na haya mambo ya kukaa na visasi, kutokusamehe ni hatari. Ni mzigo unaubeba ukifikiri kwamba anaumia yule, kumbe unaumia wewe mwenyewe. Yaani mafundisho haya jamani. Yaani nyinyi afadhali hapa mnafundisha vizuri. Huko mimi na kuna watu wanakuja wapya, inabidi kwanza kuwaosha ili waelewe. Yuko mwingine siku moja anachimba, anachimba, nachimba mtaro kwa jina la Yesu, nachimba mtaro kwa jina la Yesu. Sasa najiuliza mtaro wa nini? Namsikiliza, naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu kwenye mtaro, naogelea, naogelea. Yaani walokole. Sasa damu ya Yesu sio ya kuchezea hivyo. Damu ya Yesu ya kuchezea hivyo. Yaani walokole wana vituko. Namalizia jamani, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe chako kimefurika. Maana yake hii sasa hapa, ndugu yangu, ukifikia hapa, ukishafikia pa kuandaa meza, yani kwenye maisha niwaambie, kuna stages, kuna kipindi utafika wewe, haya matatizo sasa yataisha. Kuna level itafikia wewe unaandaa meza mbele ya watesi, ndiko Daudi alikofikia. Alafu sasa unapakwa mafuta, kikombe kinafurika, maana yake ni upako na kutengwa. Upako maana yake ni kutengwa, to be consecrated, kutengwa maalum kwa ajili ya utume na kazi ya Mungu. Ndio sasa mwishoni, sasa baada ya hayo yote kutokea, unajua wewe unakuwa na ukiri wako unakuwaje? Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Sio kwamba utazifuata wewe, maana yake ni hakika. Ni Daudi sasa limefika mwishoni, linaushuhudia wema wa Bwana na fadhili zake. Wema, hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu, siku zote, not 2 days, not 3 days, siku zote. Alafu anamaliza, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kukaa nyumbani mwa Bwana sio hivi kuja Jumapili, yaani maana yake atakuwa ni mtu wa ibada kila siku. Maana miili yetu sisi ni ibada kwa mujibu wa Zaburi 27. Kila siku yeye mwili wake huu ni ibada tu, anamwabudu Mungu. Naomba tusimame juu, nimeshavuka muda wangu.